Nilikuwa na rafiki yangu mpenzi, shekhe wangu, wala simtuhumu. Alikuwa analalamika, anasema ile Ramadhani futari za maustadhi wanaenda kuchukua sijui kwa kiongozi gani, basi wakifika la haula wala quwwata, wanapangwa foleni bila kutizama ushekhe wao. Wewe wewe, toka toka, paka kule paka kule, tutakufukuza sasa hivi. Sasa ambia hata tuheshimiwe, tunaswagwa kama punda. Nikamwambia mnaenda kufanya, tulienda omba futari, hali ngumu shekhe. Nikamwambia wewe umesoma miaka 23 dini, bado unasema hali ngumu na Mungu unaye. Utakuta mtu kasoma na anaogopa wanga. Ya shekhe, ujua si mchezo, unaweza ukapulizwa hapa. Shekhe mmoja na muhifadhi jina alikutana, anasema kisa chake, alikutana na shekhe mwenzie kwenye ndege. Akamwambia shekhe, vipi habibi? Mashallah, mashallah. Ambia kwema shekhe. Mimi ama min Saudi. Takharajta min Saudi. Ambia kam? Ambia 10 sinine. Ambia nimekunywa vitu huko miaka 10 Saudia. Umetakharaj, umetakhasus na nini shekhe? Hadithi? Ambia la, at-tauhid. Asema tauhidi, Allahu akbar. Tauhidi somo zito, unajua kumtegemea Mungu. Pia shekhe, nimesoma tauhidi miaka 10 ndani ya Saudia. Mtume anashuhudia. Ambia da, shekhe, nakuogopa, mambo yako makubwa, si ndio uwalio? Miaka 10 unasoma tauhidi. Wakiendelea sema la zala nuhadithuna, hatujaacha kupiga story. Kisha yule mwenzangu ananiambia aliosoma miaka 10 tauhidi, ananiambia sasa shekhe, unajua tumeshamaliza muda nje huko, ndo naingia hapa Tanzania mgeni, sina mbele wala nyuma, naweza nikapata mfadhili? Yule bwana akashika kichwa sema inna lillahi wa inna. Miaka 10, wallahu dhul fadlil azim. Unamtaka muajiri akuajiri, wallahu ajrun adhim. Mungu ndo mwajiri ndo mfadhili mpaka leo hii. Akaambia wewe hujaenda kusoma, wewe umeenda kupata zero. Mtume anasema hatuhofii sisi uchache wa vitu, anatuhofia dhaifu yaqini, udhaifu wa kumtegemea Mungu kwetu utakuwa ni mdogo sana. Na utawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkali, na Mtume akatuonyesha njia, mkimshika Mungu kisawasawa, la razaqakum kama yarzuqu tayr, mtapewa kama anavyopewa ndege. Angalia mipango tuliokuwa nayo. Tembo shekhe anakula kilo ngapi? Hana shamba, hana duka, wala hakopi, wala hadaiwi mkopo wa riba. Tembo, mzee tembo, na kila siku anakula miguu juu. Simba lazima ale nyama na anakula na anashiba miguu juu, lakini hana Tigo Pesa, hana Airtel Money, hana sijui kitu gani, hana vitu kama hivi. Wewe una mipango mpaka riziki za haramu, na Mungu unaye, na Mungu amekuambia amekukirimu. Karamna bani Adama, binadamu kakirimiwa, miongoni mwa kukirimiwa sura yake. Wewe hushukuru tu hiyo sura, ili ujue sura yako ni nzuri. Mchukue yule mzee kenge yule, na wewe nenda mkakae kwa kioo, angalia vizuri ile sura ya kenge, zile shukuku hivyo pasuka pasuka, ndo uelewe. Kwa hiyo watu wamshike Mungu. Kwa hiyo dhikiri hii sasa mpaka wazee wakauliza, akisema wazee swahaba ze Mtume, khasatan li Yunus wamla. Bwana, maneno mazuri haya ya Yunus peke yake au Mtume asema ni kwa ajili kwake yeye specific na ni special kwa ummati Muhammad, tumeletewa zawadi. Wanawazuoni wanasema ukisoma mara tatu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin mara tatu ndani ya siku tatu ulichoomba utapewa. Ukisoma mara 100, mara 110, mara 110, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, la ilaha illa anta subhanaka, mara 110. Yani nakwambia kwa sababu unakuwa mbishi, basi fanya kwa kujaribu. Ndani ya masaa 12 Mwenyezi Mungu atakupa ulichoomba. Ndani ya masaa 12 Allah atakupa. Tena uwe makini, atakupa Allah. Atakupa Allah. Yale maneno ya kuzidisha sana, bwana usiwe na nongwa. Sio ukimwomba Mungu chumvi lazima akupe chumvi ile ile, anakupe Mungu anakupa bwana.
Mungu anakupa ulichoomba. Ndio maana wazee kina Nuhu walikuwa wakijikinga kwa Mwenyezi Mungu kuomba mambo ambayo hawana ujuzi nayo, kwa sababu kisheria Mwenyezi Mungu akikupa jambo, Sheikh Musa, bila kuomba, hilo ni bora kuliko uliloomba. Unaweza ukaomba balaa. Na ndio maana wale wenye yakini zao wanasema tusimuombe Mungu hela. Haki kila mtu ukimuuliza dua yake ya leo shilingi tu kwenda mbele, muombe Mungu mahitaji. Shida yako kama we ni mke mzuri, muombe Allah, Mungu nipe zinga la demu zuri, nipe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Omba kile, usimfundishe Mungu, Mungu ukinipa hizi hela nitaenda kuoa mtoto mkali. Utapata mtoto mkali kweli kweli, lakini kitakuwa kifo chako hicho. Kwani Mungu hajakupa ulichoomba? Mungu mimi nakuomba unipe hela nijenge nyumba. Mungu nipe, ukinipa tu bilioni 3 mimi nina bonge la jumba. Mungu anakupa zile bilioni 3. Si umeomba hela wewe? Hujaomba nyumba kwake. Basi Mwenyezi Mungu anakupa hela, unanunua bonge la jumba. Siku mbili tatu unaambiwa hii title ya serikali imeisha na hapa barabara inapita, kwa sababu ardhi wewe uuziwi, umekodishwa, kwa hiyo hapa inavunjwa hapa, kwa hiyo ina hiari ulipwe au usilipwe. Utasema Mungu hajakujibu. Kwa hiyo muombe Mungu vitu. Ndio kule ukiingia katika kitabu cha Imam Nawawi, 40 an-Nawawiyya, ya ibadi kullukum ja'i'un illa man at'amtuhu fastat'imuni at'imukum. Hajasema omba noti, nyie mna njaa niombe msosi. Usiseme Mungu naomba unipe hela lile vizuri. Mungu anakupa hela, ukila nyama tu unavimba kama puto, unaambiwa una pressure usile. Omba chakula. Ya ibadi kullukum arin illa man kasaituhu fastaksuni aksikum. Ombeni nguo, mwambie Mungu nivishe nipambe. Sio Mungu nipe hela ninunue nguo. Anakupa hela ya kununulia nguo afu anakupa umbile kama nyoka, hata upendezi, kitambi hicho, nguo inawamba namna. Kwani hujapewa hela? Umepewa hela. Ya ibadi kullukum tukhtiuna billahi. Mungu anataka umuombe direct kitu. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vitu. Na hela pia zina nafasi yake, sijasema usiombe, omba pia hizo hela. Na hizi hela kama zitaniingiza peponi nipe, afu rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka, uniwezeshe kukushukuru pia. Maana huo mlango mwingine, yani kuna watu shekhe wanasali kwa sababu hana hela. Akiswali Allah mpaka agande Yani wewe ukiona siku moja kuna mtu mmoja alikuwa akiswali, sijui alikuwa anamswalia mtu bismillahir rahmanir rahim, afu nikakutana na sunya, kasema huyo mtu kama anasaliwa leo afa leo leo. Kwa hiyo kitu cha mwanzo ni hii adhkari hii ya Sayyidina Yunus. Dua ya pili, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu. Miongoni mwa istighfari iliyokuwepo hapa wanaisoma nayo mara 100, astaghfirullah alazim wa atubu ilaik, astaghfirullah alazim wa atubu ilaika. Hii Mtume alidili nayo sana. Ayuha nas tubu ila Allahi inni atubu fil yawmi wastaghfiruhu fil yawmi akthar min 70 marra. Alikuwa akifanya hivyo Mtume. Kwa hiyo baada ya la ilaha illa anta, kitu cha pili astaghfirullah alazim wa atubu ilaik, astaghfirullah alazim wa atubu ilaik, astaghfirullah alazim wa atubu ilaik. Ukishaomba bomu hili, maana ni vitu vikubwa hivi. Kitu cha tatu kizito hichi kwanza nikiwekee chini. Kuna kitu kinaitwa afuwu na kuna kitu kinaitwa maghfira. Sheikh Musa, kuna afuwu, kuna maghfira. Aya ikitaja vitu viwili, cha mwanzo kizito zaidi, inna Allaha la afuwun ghafur, katika sura Mujadala. Mwenyezi Mungu ni afuwu afu ni ghafur. Baadhi ya tafsiri wanasema maana ya afuwu, Mwenyezi Mungu anatusamehe makosa ambayo yanatokamana na mistake za kiibada. Udhu wenyewe hujachukua vizuri, ataangalia kwenye suna apachike, hii ni afu. Makosa ya utendaji wa kiibada. Ghafuru maghfira, anatusamehe makosa tunazotenda dhambi. Lakini wengine wakasema afuwu na ghafur au afuwa na maghfira, yani maghfira, Mwenyezi Mungu akikusamehe wewe anakusamehe kosa lako, Lakini halijafutwa kwenye faili. Kwa hiyo kule mbinguni wakiangalia, bwana unaona huyo kidume anaingia peponi, nuksi huyo, unaona yeye alichafua daftari huyu. Huyu alikuwa kuni za watu huyu. Waquduha nnasu wal hijara. Jamaa alikuwa kiwembe, kifagio cha mtaa hicho, unaona hizo balaa zake. Hembu bwana jamaa huyu kakufuru huyu. Lakini jamani nimetubia. Na maana ile daftari. Lakini wanasema afu ni msamaha ambao kwa namna ulivyoomba Mwenyezi Mungu anakusamehe na anafuta lile faili lako. Unakuwa kama umezaliwa katika tumbo la mama yako. Unaona mchezo. Sasa anayepata afu ni yule mtu anayediri mara na Ashura, Arafa hizo zile ofa ofa, alafu na kusoma dhikri hii. Ule usiku wa Lailatul Qadri ulivyo, ubora wake ni sawa na miezi mingapi? 86. Sasa ni miaka 86, miaka 83 na miezi 6. Kwa hiyo ule ni bora kuliko miezi 1000. Ukipata ibada pale umebutua, umetoka. Sasa Mama Aisha asema nikiona hiyo time yenyewe kuthibitisha Lailatul Qadri, hii ndo siku yake, nipige dua gani? Kwa sababu hii dua usiku si mchezo, niombe nini? Mtume akamwambia hakuna cha kuomba mama, fakuli, usiombe chengine, omba afubu, ufutiwe kabisa. Sema Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sasa hii Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, hii unaipiga mara 100 usiku huo. Sisi huwa tunaipiga mpaka Ramadhani tu, ya tawwabu tub alaina, ndio unapiga pale, itakiwa unaipiga mara 100. Hizi ukizipiga ni uthibitisho kwamba dhambi ulioitenda imeondoshwa, kifundo na chuki pengine na ghadhabu ya Mungu iliyokuelekea imeondoka. Sasa ukiwa uko huru, hapo una uwezo wa kuomba. Ukiwa huru una uwezo wa kuomba cha kumuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa ili umuombe, kwanza mfurahishe, tafuta urafiki. Hapo bado hujaomba, tafuta urafiki, jipendekeze kwa Allah. Kalimatani Sheikh, khafifatani ala lisani, thaqilatani ala almizani, habibatani ila rahman. Tukufu wa daraja asema maneno mawili mepesi kuyatamka, mazito kwenye mzani. Yani hizi ni zile skrepa chuma zile, uzito wake, afu yanapendwa sana na Rahmani mwingi wa rehema. Yani ukiyasema hayo Allah anapenda, yani wewe ndio unajipendekeza. Wa ila rabbika farghab, ndo hizo kujipendekeza. Subhanallah bihamdi subhanallahil azim. We mpaka ifike nini ile tarawehi ya Ramadhani, subhanallah. Tena usipiga ukiwa umesinzia, kwa sababu umekula sana. Maana watu hula bwana Ramadhani, astaghfirullah, tungi kama kichwa cha paka. Mtu ndo anafuturu namna hiyo, akifuturu kachoka, akisikia Allahu akbar Allahu akbar kwa tarawehi, wamewahi muda bado Sheikh. Sasa yuko hoi taabani. Sasa akienda pale msikitini, subhanallah, subhanallah, kachoka. Hizi unazipiga kwenye usiku huo katika dua, subhanallah bihamdi subhanallah, vineno vidogo, si unaona vyepesi bwana, subhanallah bihamdi subhanallah subhanallah bihamdi subhanallah subhanallah, usiku huo tena kwa hisia ile tafakuru na tadabburi na tawaju iwemo katika, manake wanasema katika dua kwanza tawaju, kuwa tawaju elekea kibla, japo baina al-mashriqi wal maghrib qibla, elekea kibla. Huo ndo usawa wetu huo, kuna siri kuelekea kibla. Alafu kitu cha pili, hiyo ndo tawaju. Kitu cha pili tafakur, lazima ibada uitafakari. Subhanallah, ipatikane tafakur kwamba kweli Mwenyezi Mungu ameepukana na kila uzembe na kila upungufu na kila kushindwa na kila aibu na subhana, mpaka inakuingia ndani ya moyo. Subhanallah, tafakur wa tadabbur. Subhanallah bihamdi subhanallah subhanallah bihamdi subhanallah subhanallah bihamdi subhanallah. Ukishamaliza kufanya adhkari hiyo, hapo ushajipendekeza kwa Allah.
Ukishafanya adhkari hiyo, adhkari inayofuatia tena hapa sitofafanua tena, manake muda wangu hauniruhusu nami nina safari. Ukishafanya adhkari hiyo, ndugu yangu Muislamu, adhkari inayofuatia ni adhkari iliyojumuisha adhkari nyingi sana. Unasema kwa hii tasbihi moja, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim. Hiyo unaipiga mara 100, utakuwa umetaja adhkari Mtume kazipata bahati hizo kwa baba yake Ibrahimu, afu umepata taja adhkari ambazo ndani yake kuna dua kubwa. Alhamdulillah ndo afdalu dua, na zina siri zake, tamlaul mizan au tamlau ma baina samawati wal ardhi. Ukimaliza adhkari hiyo, hapo bado hujaomba hivyo, hiyo bado ni kujinyenyekeza, ni kujisogeza. Ukimaliza adhkari hiyo, kinachofuatia sasa, hicho ni kitu cha ufunguzi. Kitu kinachofuatia ni as-salatu ala nabii. Sala za Mtume sasa ziko za aina nyingi. Kuna sala special kwa ajili ya maradhi, kuna sala special kwa ajili ya maradhi tu. Kwa hiyo kama ishu yako unamwombea mtu kuondokewa na maradhi, itakiwa ndo unasoma ile Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi. Imekuja kwa ulama wengi wasema yoyote akiwa na maradhi anapona. Tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha, Allahumma salli wa sallim. Hiyo unaipiga, nitakupa mwishoni idadi yake. Sala hiyo ishike. Kuna salatu naria, lakini kuna sala kwa sababu ukiitaja kama unataka thawabu, hii sala ya Mtume ukiitaja, basi kuitaja kwake unapewa thawabu za majani yote na kila takataka ulimwenguni. Sala ya Mtume ni jambo kubwa kweli kweli, haina mfano. Lakini pia kuna sala ya Mtume ambayo ukiitaja unapata thawabu 10, unapata daraja 10, unafanyiwa kadha 10. Lakini pia kuna sala kwa sababu ya kufungua neema kama Ubay bin Ka'b alizozitaja hizi kwa ajili ya kufungua maisha. Kwanza unaanza na ile salatu Ibrahimia, usichoke, kwa sababu hii ndo original. Mtume mwenyewe alisema aswaliwe hivyo, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim, mpaka mwisho. Hii unaipiga mara 100. Ukimaliza sasa, andamana na sala hii fupi ambayo itakufungulia. Ni fupi, lakini umeombea rehma nyumba ya Mtume, umemsalimia Mtume, umeombea sahabaze. Lazima uwaombee wale alioandamana na wao, yeye mwenyewe ataridhika na utafunguliwa. Hii peke yake ipige mara 1440. Ukiwa una hasira sana ya maisha, utaka fasta fasta ipige mara 1575 kikao kimoja. Wewe unataka kufanikiwa afu unaambia shekhe tunazipiga zote kwa pamoja, unaweza nikapiga 100 100 kila baada ya sala. Uvivu. Wewe mwenzio anafungia wiki nzima, mwingine anafungia mwezi mzima swalatu ala nabii. Hapa sema hivi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Tena usiende kwa ile kuhesabu idadi, hatuna adhkari zile za kutupa. Wewe umekuwa mganga kienyeji bwana wewe. Taratibu, relax, usihesabu idadi. Wewe hesabu kwamba muda wangu wote huu kama masaa mawili matatu yananitosha kutengeneza dunia yangu. Kwa hiyo na relax, sina haraka, sio nimeshamaliza nishaondoka, nishazipiga buku, ongea kwa imani. Allahumma salli, hii ni ibada. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina. Basi ukifanya kwa kurelax, kuna kitu kitakupata, utahisi saa nyingine kama una jini vile. Maanake kuna ule utamu, halawa tadhikri, unapoingia Allahumma salli, yani unashtuliwa. Hata wale maathaki waliokuwa kwa damu wanasepa muda huo huo, utaona miayo inaanza kukuja. Allahumma salli, ndio shetani huyu. Maanake ukipiga nyayo kisheria, shetani anajaza hewa tumboni mwako ushindwe ile ibada. Sasa ukishamgundua, ngoja nikuoneshe, Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wasallam, Allahumma salli ala. Na ukiikuta ile adhkari nzito, lazima utaona mwili unashoka. Halafu ile athari riji za shetani, yani shetani yupo, alikuwa amemshindwa Mtume, lakini hata sahaba alikuwa akifinya finya. Si unaona zile aya za Badri, liyadhhiba ankum rijza shaitani, Ile mvua ilivyokuja kuondosha ule uchafu chafu wa shetani, ule uchafu umo. Mtume asema inna shetani yajri majra damu, anapita pita shetani, sawa, kwenye mirija yetu shetani hupita pita. Sasa yule ukishamuondoa, lazima ukishika mwanzo, sikuna ile alkhannasi, ukifasiri ni yule karina, kila mtu anaye yule karina, hukuchosha chosha, hukufinya, usifanye zile dhikri. Sasa ukipiga ile dhikri kisawasawa, anahepa, anaungua. Hata ukishuka katika ile tafsiru adhim ya Ibn Kathir utaona hivyo. Akishasepa pembeni, hata hiyo hali mimi nishaiona, akiondoka tu unajisikia raha ambayo haina mfano, yani unajisikia amani. Alafu kuna kitu kama labda ulikuwa una kesi, ama kama si kesi, au labda kuna kitu ulikuwa ukiomba ukawa unakata tamaa kama kitakuvamia, au kuna jambo la fedheha labda unataka kuja kukamatwa, wanasema hata balagha yaamaluna, ukifikia hapo yaamaluna, hapo unahisi raha fulani inakufikia, afu unapata imani na confidence juu ya kile kitu, basi hapo ujue hiyo ngoma ishajibu hiyo. Yaani unasikia amani, hata nisipoomba hicho kitu nishapata, na unapata. Ndio maana nikakwambia kuna watu wanaosema Allah mfanyaji na Allah anafanyia kweli. Sasa wewe hujui, ukiwanyoshea vidole tu unaona Freemason, yani lazima Allah akuchape. Man adali waliyan faqad adhantuhu bil harb. Anamfanyia uadui wali wangu huyu, anatangaza na mimi vita. Tena vita vyangu kama simba akivamia kitu anakidhuru dhuru. Kwa hiyo hii unaisoma. Ukishaisoma adhkari hiyo, ushamaliza adhkari yako hiyo, ndugu yangu mpenzi mtizamaji, mara hiyo alfu na kitu. Tena mimi nakwambia ifanye ikiwezekana kila siku mfululizo. Kisha baada ukishamaliza hapo, omba dua hii sasa. Omba dua hii, utafurahi ndugu yangu Muislamu. Dua ya kuomba imeandamana na Suratu Yasini. Suratu Yasini al-akhe, hii Suratu Yasini pia kila kitu kina moyo, na moyo wa Qur'an ni Suratu Yasini. Mtume asema anatamani hii Yasini ingehifadhiwa kwa kila moyo wa kila muumini. Hii Suratu Yasini na mubini saba. Kama ishu yako ni ufukara, nakupa siri, kama ishu yako ni ufukara, usiniambie hizi shekhe ndefu sana. Watu wengine huradi, wewe katwa hizo idadi yeye mwenyewe anazisoma. Zisome shekhe. Lazima tuhangaike huku na kule mpaka tufanikiwe. Kuna Suratul Ghina. Mnajua Suratul Ghina? Ukija mara nyingine kwa hadithi inaitwa Suratul Ghina. Suratul Ghina ni sura hii ya kusoma magharibi. Sura gani? Waqia. Suratu Waqia. Inaitwa Suratul Ghina, sura ya utajiri. Abdallah bin Mas'ud, mwanachuoni mkubwa radhiallahu ta'ala anhu, aliambiwa wewe wafa, ushazeka, watoto wako wawaachia nini? Ambia nimewafundisha sura hiyo. Sura gani? Suratu Waqia. Atakayesoma baina maghrib na isha, lam yusibhu alfaqr, ufukara haumpati. Sasa hii unaisoma hivi, ukisoma Yasini, kila ukifika kituo cha Mubini nyamaza, anza kuifungua Suratu Waqia. Idha waqa'atil waqia laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafia idha rujjatil ardu rajja. Soma taratibu. Wakia saba si mchezo, ni mchezo mbele ya shida zilizotukabili bwana. Wewe hujui kukosa riziki unaweza ukakufuru. Unaishi nyumba inavuja, sio nyumba inavuja, hauna nyumba, kiwanja hauna, hujaoa, tumbo lako linakushinda peke yake, huli mpaka ukope. Unaona mchezo? Ufukara unamtoa mtu kwenye reli. Kwa hiyo kitu cha mwanzo unaisoma tena kwa imani kwamba Mungu atanipa, kwa nini Allah asikupe? Hiyo ni ishu ya mambo ya mipango, riziki na kazi. Lakini kama sio ishu hiyo, ni ishu ya kutaka amani. Unajua miongoni mwa misukosuko ya maisha kujawa na hofu. Hata kama umemkosea Mungu, umeiba kitu cha mtu ukapatwa na madhara, umetia binti ya watu mimba, Mungu akusamehe sana, sina kuja hofu. Kwani Nabii Allah Musa hajafanya kosa kuua mtu akapata khaifan yataraqab? Unaona mchezo, hofu. Kukosa ndio binadamu, umemkosea mtu hajakuelewa, we kimbilia kwa Qur'ani, ni munjiati. Sasa kama unataka kufukuzwa kazi, tena si kazi, ni kuangalie vizuri, ni ili gagaziko gonjwa la dunia. Ndoa inakusumbua, mke anataka talaka na wewe umempenda kufa, anakwambia mimi naondoka, nakwambia tena naenda olewa.
Unalia kama mtoto mdogo, usifanye sana na mapenzi. Hebu ni shekhe, mtizame shemeji yako yani. Hello. Unalia, mapenzi yanauma, usifanye mchezo. Usifanye mchezo. Hapo unaweza ukajikuta ukaenda kwa shirki. Ukaambia kalete unyayo wake. Maskini unakamata tu unyayo kama mwenda azimu. Mfunge ndugu yangu, nitakachokupa umpe nini? Kimbilia ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim kwamba sasa hapa kuna sura kwa sababu ya kutuliza jazba kama hizi. Unasoma suratu Yasin yako vizuri kabisa, alafu kila mubin moja unasoma Alam Nashraha 10. Alam Nashraha ina siri. Alam nashraha laka sadrak, tena haijaja anka sadraka, laka peke yako tu, laka sadrak wa wadana anka wizraka, na tukakutua wewe mzigo wako mzito, alladhi yanqala dhaharaka, ambao ulikuwa uvunje mgongo wako ile watu kutokujua dini, lakini kwa sababu inna ma'al usri yusra, kuna siri hapa. Hakuna dhiki wa dhiki baada ya dhiki faraja, ina siri. Unaisoma mara 10. Kisha baada ya kuisoma mara 10, ndugu yangu wewe ushamaliza kuisoma, bado hujaomba dua so kwa maathur. Unachukua hichi kitabu tukiita Al-Adiyatul Mukhtara li shahr Ramadhani al-Mubarak, nishai kukieleza, kina maombi. Unajua ili jina la Allah lina siri kubwa, lina siri kubwa. Unaomba Allahumma inna nas'aluka ya khairal ghafirina ya Allah, wa ya khairan nasirina ya Allah, wa ya khairan nasirina ya Allah, wa ya khairal hakimina ya Allah. Hizi ya Allah ya Allah ni nyingi, na humo mna dua maathur ambazo Mtume ameziomba mpaka hata alipokuwa Taif huko Mtume aliziomba dua hizo, utazikuta. Kwa Shekhe, Mungu amjalie kila la kheri. Kiangalie hichi kitabu hichi kina dua nyingi, tena nyingi kweli kweli. Hichi kiombe kisawasawa hichi. Ukishakiomba, nisikilize vizuri, si umekiomba vizuri, ni usiku huo unamaliza bwana. Hii ni shughuli ya masaa kama 4. Ukishamaliza au kama hakijaisha, unaweka alama. Si hakijaisha, unakunja hivi, unaweka alama, unaweka. Ukishaweka unasimama, unasali rakaa 2 salatul haja. Hapo tunafunga mchezo, na hii uitaimu iwe kuna karibia kucha baada muda mchache, manake muda huo ndo Nabii Allahi Daudi ndo alikuwa akisimama hapo. Hiyo salatul haja, Allahu akbar. Kikubwa hapo dili nayo sana kuliko sehemu yoyote, ihtidharul qalbi, moyo uhudhurishe kana kwamba Allah unamuona haswa. Soma suratul Fatiha na suratul Kafirun. Maana yake kwenye suratul Kafirun ni kugombania Mungu kwamba walia dini nami nina dini, na hii dini leo ndo naweka mambo yangu, ina siri. Ukimaliza raka ya kwanza, raka ya pili, soma suratul Fatiha na Ikhlas. Hii Ikhlas ni nzito kwa sababu ni ishu ya kumwomba Mungu wa kweli. Hii ndo ilochukua nafasi ya tauhidi Qurani nzima kuliko sura yote ile. Hii ndio imekuja kumpwekesha Mwenyezi Mungu ule wahda wake peke yake kuliko sura zozote. Na ndio maana ukisoma mara tatu ni sawa umesoma Qurani nzima. Unaimaliza, alafu unatoa salamu. Ukitoa salamu unaomba dua hii mara tatu. Hii dua katika dua zote nyingi Mtume ndo alikuwa akipenda kuiomba hii dua hii. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mtume alikuwa anapenda sana kuiomba. Iombe mara tatu. Mtu mmoja alienda kuhiji kule Maka, akaona dua za pamoja wanaomba kina Abdurrahman Sudais, Rabbana atina fid dunya, akamwambia mwenzi hii, angalia wanaomba dua za Kitanzania zile, Rabbana atina fid dunya. Yani anajua kuna dua special special za kimakamaka pekee, ndio dua zenyewe hizo. Old is gold bwana, ya zamani aliyoyasema Mtume ndio yenyewe. Ziombe mara tatu, si ushatoa salamu, ziombe mara tatu. Ukishamaliza kuiomba mara tatu, si ulishatoka ndani ya sala, sasa pale unasujudu tena. Ukisujudu, angalia ndani ya Qur'ani kuna dua aliiomba Nabii Musa wakati anaondoka, Rabbi bima anzalta ilayya min khairin fakir. Iombe sana katika sijida. Kuna dua ya Nabii Allahi Ayubu, Rabbi anni massani dhurru wa anta arhamur rahim. Iombe sana, yani iombe. Kuna dua ya Mzee Zakaria, kuna dua ya Mzee Zakaria, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Iombe, ina maana kubwa. Rudia dua ya mzee Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni, iombe sana. Rudia dua ya mzee Adam, rabbana inna dhalamna anfusana wa illam taghfir lana, iombe sana, ina siri nyingi. Iombe dua ya mzee Nuhu, rabbi anni maghlubun fantas, iombe sana. Omba dua za kina Ismail, omba dua za kina Eliasa, Idrisa, utaziona wote wameomba. Anza na hizo kwanza. Anza dua za Nabii Ibrahim, rabbi anni askantu min dhurriyyati biwadi, akaomba hapa juu tena, rabbana waj'alna muslimain laka min dhurriyyatina. Ziombe sana, kwa sababu mitume yale maneno yao yana siri na unakuwa ni wahai. Anza kupitia migongo yao, kwa sababu walijua lugha ya kumwomba Allah. Ukishamaliza hizo zile dua zote alizoziomba mtume na za ulama, dua sijui istighfari, sijui sala ya mtume ya Shafi, zote soma zile kwenye sijida hapo. Ukishamaliza, kama we ni Mpogoro, anza kuongea sasa Kipogoro. Lakini kuna mengine Kiarabu yawezi, tusidanganyane. Kama we ni mzungu, anza kupiga English sasa. Kama we ni nani, basi inna hadhihi sala la tuslahu min amali nnas innaha bitasbihi wa tahlili wa takbir. Swala kama ilivyo haitengenezwi na maneno ya watu. Ukiongea maneno neno moja tu kwa maksudi ndani ya sala, sala imeharibika. Lakini pale ushatoa salamu, ni sijida tu. Usisome tu pale Qur'ani kwa sijida, kwa sababu Mtume asema amekatazwa pale kusoma Qur'ani pale, isipokuwa utaomba dua hizi. Ukiziomba jitahidi sana mchozi ushuke. Toni moja la machozi linakuja na rehema nyingi za Allah. Mpaka Sayyidina Abubakar ni Siddiqi anasema kama huwezi kulia kwa ajili ya Mungu, basi jifanye unalia. Jifanye unalia kwa sababu wewe moyo wako mgumu. Umari anasema radhiallahu ta'ala anhu, kulia ni mzizi wa hekima. Kwa hiyo jitahidi sana kulia, usiwe na moyo mgumu. Kisha teremsha machozi yako mengi. Kisha baada ya hapo, sasa Mtume alikuwa akilia, utafikiri kile chungu kinavyochemka ndani ya sala. Hili ni jaiz ndani ya sala. Ukishamaliza hapo, toka kwenye sijida, itizame mbingu ilipo usiku ule, nyosha mikono, yale uliyoyaomba pale yaombe tena, omba tena, omba tena. Ukishamaliza kuomba, aso swali witri si katika sisi. Witri ni sunna muakkada, imesisitizwa kufunga swala zako japo rakaa moja, usikose witri. Katika witri yako soma kunuti. Ile kunuti ukishamaliza, zile dua zako ambazo ulikuwa hujamaliza kwenye kile kikao, kuhofia muda usiishe, zimalize hapa mpaka ukishamaliza asubuhi kushapambazuka. Kukiwa kushapambazuka asubuhi, ndugu yangu kipenzi, baada hapo swali salatul fajr. Ukiamka asubuhi, itakuwa ni asubuhi ya Alhamisi, usikubali, naomba chinja. Na kama huna uwezo wa kuchinja ng'ombe, usichinje mbuzi, mchinje kondoo. Kondoo ana siri kubwa. Chinja ile nyama, toa sadaka, afu wewe amka na saumu. Halafu siku hiyo nzima endelea kumsabihi Allah. Swali sala za Ijumaa panapoadhiniwa msikitini, tasadaka, ongea maneno mazuri, afu isipite siku upate kwenye mkusanyiko watu wape ukubwa wa Allah, ukatoe neno, ufanye dawa. Wallahi nusra ya Mungu iko pamoja na wewe. Ulichokipata Mungu atakupa na ziada, na iwe ndo mwendo wako. Akikupa mara moja ongeza, akikupa mara moja ongeza tena zile ibada, mambo yako yatakuwa super. La mwisho, naona koli na niwashawasha kidogo, basi na wewe pia nitaka nikuoneshe kuna dawa ya kifua. Hii ni dawa nzuri sana. Basi inshallah ni dawa njema kwa makoo na kuongea kirefu, kusoma, msisahau, na hii mtaipata inshallah. Unaweza uka contact namba ambazo ziko mbele hapo. Asanteni sana, naomba nsikuchosheni nami msinichoshe. Niseme inshallah wa ila liqa, wakati wowote, kwa sababu ya dua tunakukaribisheni, zinatufaa sisi wenyewe na hata na nyinyi kwa ujumla. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.